Okay. Hello guys. It's your girl Maggie. Na leo nimekuja, leo si prank venye last time. So before you watch this video, please subscribe, like and share. Guys, naomba tu mnisaidie nifikishe 1K. Guys, ni nyinyi na rely on you guys. So for now, leo this goes to the youth na to unmarried people. Ikuwe ni men or women. Like mlishajua mimi nilishakuwa married, but hizo mambo na sanitization ikafanya, sijui niseme ilifanya tuka break up or ilinisaidia guys, and I'm very happy for that because I know who my husband was. Na Raf, I thank you for that. Okay, kwa hii ni watu kama dem, ma youths, ikuwe ni youths, ikuwe ni wenye wajaolewa, please don't rush into a relationship. Relationships are meant to be there, na God akikuplania wako atakam tu. For example, mimi I rushed into a relationship na Clinton. Kwa nini? Mimi before Clinton animarry, nilikuwa na ile niseme aje, nilikuwa na ile mindset ya nataka mwanaume, eh? Nataka mwenye atanipenda, mwenye ataniita wake. But what did it lead into? Many, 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 many playing, sijui play, sijui anakatia sister yangu, sijui anafanya nini. But anyway, guys, msirush into a relationship, sorry. Msirush into a relationship. Hiyo mambo na mimi kukua na hiyo nini ya kutaka kuwa na bwana ilifanya Clinton nilikuwa namfanyia kila kitu, but haoni. This goes to you men. Ukipata dem mwenye anakufanyia kila kitu, treasure that lady. It is 1 all over 100 mwenye utapata anakufanyia hivi. Treasure that mwenye akuombi hata pesa ya ati babe nipatie pesa ya kufanya hivi, baby nipatie pesa ya kufanya hivi. Ukipata mwenye akuombi hivyo, guys, treasure that girl na umkeep. Juu tangu upate mwingine kama huyo itakuwa ni ngumu sana. Ladies pia nyinyi, mimi kitu ilinichapa ilifanya siwezi rudi tena kufanyia mwanaume kila kitu. Okay, nyi guys mtakuja kuniona mimi I was like stupid. Yes, I was stupid in love. Ladies, usiwahi onyesha mwanaume unampenda. Never, never do that again. Nilionyesha Clinton nampenda, namfanyia kila kitu, akaona mimi ni mjinga, takataka. Ladies, msiwahi onyesha mwanaume unampenda. Let it be in your heart. Iseme hapa. Eh? Kama ni kushare vitu, kama yeye analipa nyumba na unanunua, unafanya shopping, let it be like that. Sasa ulipe nyumba, afanye shopping, ama ufanye shopping, alipe nyumba. Na lakini usiwahi kila kitu. Guys, me I'm really crying. Hizo pesa zote zilifanyika, hizo mambo zote zilifanyika. I was to set up an orphanage na it is really expensive guys. Ni expensive venye sahii sijui nitafanyaje, but leo sikuwa nimekuja kusema hizo mambo. I'll tell you after the video. So my youths, kitu yenye si utu hard sana, like kitu yenye si peer pressure. Mimi nilikuwa naona marafiki zangu, oh, kila mtu ashaolewa, oh. Kumbe sijui najiingiza kwa mambo ingine yenye sifai kuingia. Eti mwanaume Ananipenda. Mwanaume akiwa kwa nyumba anajifanya, kumbe he knows what he's doing. Guys, that's a very big heartbreak for me. Kwangu ni heartbreak. Na okay, fans wangu, asanteni kwa kusimama na mimi throughout, but kuna wenye walikuwa wanani criticize ati Maggie ulipendea nini Clinton, Maggie sijui nini nini. Lakini huwa inasemwanga ni love is blind, and it was really blind for me guys. I don't know how to say it, but ilishafanyika, ilishafanyika. Now I'm a new Maggie. Na now I want to settle my life. Na pia guys, watu wasione like sasa mimi Maggie juu nilienda kwa scenario ingine, wakuje inbox yangu waanze sasa kuniflatter, eh? Waanze kuniflatter wakiwa na bad intention. Please, ikuwe tu ya friends, other things will come later. But guys, kitu ingine, youth, usiende tu ukutane tu na mwanaume pale day one ashakupenda, ati nakupenda, I want to share everything with you, vitu kama hizo. No, never do that. Wangapi nimepata wangapi wamesema hivyo, but it leads into a bad, it leads into depression. It leads into depression. Na watu wengi wanakufa juu ya depression because of relationships, and we don't want that. As for me, mimi na Clinton tulimeet tu hadi sikumbuki. Hadi sikumbuki guys tulimeetaje. Lakini mimi kama sahii I'm divorced, fully divorced. No guys, youths especially, please, please, kutane tu na mtu ati anakupenda na wewe unasema huyo mtu ananipenda whatever nini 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 nini. No, huyo mtu hakupendi, especially aone uko na roho mzuri, ati aone uko na roho poa, unatoa, umuonyeshe tu na day one, ati akwambie tu ati sina kitu fulani, wewe unamtolea hapo ndo ataona, hapo ndo ataona like, hapo ndo atachukua advantage. Okay, mimi sitaki mtu aniambie story ya Clinton. Najua sahii has really messed up, na mwenye anawatch hii kitu na anamjua Clinton, enda umwambie sahii sitaki story zake, story zake na mamake, no, I don't want. Niyo familia. So I want to build up my life. Na guys, Celine is also a youth. Alinikosea, sijakataa. Most of you wanasema ati mara niachane na Celine, mara nini. Tumebaki na Celine, mamangu na my small bro. Hamjai muona, but soon. Si plan kuonyesha, lakini soon ndakuja kuonyesha. Hapo ma aunties, manini, ma cousins, huwezi rely on them. Wako yes, but siwezi rely kwao. But guys, mi nataka support yenyu. Nyinyi ndo mafans wangu. Nyinyi ndo mafans wa Raf. Raf ndo amenitoa kutoka hapa. Na you guys pia. Mulini advice nikatoka into that toxic relationship. No.
So mi kitu nataka kusema, Celine is a youth. Nikisema nimtenge, mimi ni mtu mwenye niko mature. Nikisema nitenge Celine, ataenda kwa hizi tu vitu zenye nasema, nakataza mayouth wasifanye hapa, especially saa yako na ball. So guys, mi sitaki aende aseme sister yangu aliniacha, na she has really begged for forgiveness. Mi sinanga ile roho yenyewe ukishanikasiri kunikosea tena nikuje umeniomba msamaha for almost more than uncountable times nikose kusamea. Celine is my sister, though different fathers but one mother, tumbo moja. So guys, mimi sina kinyongo na Celine. Celine ndakuja nikiwa stable. Once nimekuwa stable, ndaleta Celine na mtu ukosea mara moja. Okay, aliniongelesha shit, alinifanyia mashit zote, but mi sina hiyo time yenye Mungu ndo atampay, si mimi nitampay, ni God. Everything huwa naachianga Mungu. So guys, mimi Celine ndakuja kumchukua, but not for now. Sahi hata niko karibu kufungiwa nyumba guys. Mi sijui hata nitafanyaje, but for now niko karibu kufungiwa nyumba. Sijui niuze tu vitu zangu zote, zingine nishaanza kuuza. But guys, mi naomba mwenye hadi ako na job hapo nje, kama anaweza nisaidia, anisaidie. Then kitu ingine pia nilikuwa nataka kuambia ni guys, this goes to the youths. Hizi vitu zote nasema zinaenda kwa youths kulingana na situation nilipitia. Eh? Usiwahi acha mwanaume akutawale akili. Usiwahi. Don't ever do that. Mi alinitawala akili. And then alikuwa anataka kubaki na nyumba yangu na kila kitu plus na sister yangu. Na Clinton ni mkubwa wa Celine kwa umbali, amemshinda karibu na more than 10 years. Inasemwanga hiyo ni kama peer pressure. Labda mabeshte wa Celine shule walikuwa wanamwambia, "Oh, sister yako analishwa mzuri, ona venye nyumba yenu iko sawa." Lakini wajui hizo vitu zote ni mimi nilikuwa naficha. Nilikuwa naficha hadi Celine hakuwa anajua ati Clinton alikuwa hatoi anything kwa nyumba. But guys, mimi nilimfichia Clinton. Nilifichia Clinton everything. Hadi kwa wazazi wangu sikuwahi semanga, but ilifikanga point yenye ilibidi niseme. Marafiki zangu wote walikuwa wanajua Clinton alikuwa anavaa, Clinton alikuwa anafanya nini. Acha sasa hivi venye analia manjaa manini manini. Clinton was a very handsome guy kitambo back then tukiwa naye, but sasa is in a far, sijui hata niseme aje, but guys, hiyo ni lesson learned on a hard way. Mi hadi sijui nifanyaje, but relationship for now, no. Hiyo ni zii kwangu. One day itakuja, nikisha heal, itakuja, itakam. But as for now guys, mimi na relationship ni never. Sahii nataka ni build up on my YouTube channel, niwaletee ma pranks, niwaletee ma vlogs, niwa educate as youths. By the way, nataka mniambie this time ni prank nani kwa comment section, please mniandikie ni prank nani niwaletee. Nataka ni prank mtu na sijui ni prank nani, nafikiria ni prank nani, but nikiendelea kufikiria pia nyinyi hapo mnisaidie hapo kwa comment section, nijue tu prank nani ama sio, ama tufanyie nani. Juzi tulipata BRF, but sahi sasa tunataka tujue tu prank nani. Na guys, thanks for being with me, thanks for standing with me. Wale wenye wanakujanga inbox yangu, I really appreciate that because mnani Jenga like mkiniongelesha, mkinipea encouraging words, huwa na at least na feel like I'm valued somewhere. Even though I'm not valued with my ex-husband, you guys, you value me. Na thanks. Mnaniambia Maggie, you are strong. Like, yes, I will be strong for you guys. Strong for my fans. That is what I'm going to do. Being strong for my fans and being strong for the family members that I have been left with. Yes, watu wanasema ati oh, mara Maggie unajisahau hadi unaokoa familia. Family comes first. Na nyinyi nawaambia hapo nje. Si ati mtu alikukosea ama mamako alikukosea unamwachanisha. She's still your mother. He's still your father. They are still your siblings. Watu kosana. Hata mimi ndo singewahi samea Celine, but deep down kitu inanipush. Forgive and forget, forgive and forget. Lakini mindset inakataa. Na watu semanga, follow your heart. Guys, nimforgive, nisimforgive, but guys, at least mkuwe na heart, muone what people are going through there. Nikisema niachane na familia yangu, I was their breadwinner. Si watakufa njaa? Yes, pia mimi niko njaa, but at least yenye napata kiasi nawarushia. Celine pia ako na mimba, anafaa aende shule. Unajua asiporudi this year huko, semester itaenda bure. Tena itabidi aanze. I hope you guys you know. Itabidi tena aanze. Na tena hiyo pesa ya kuanza ndio sina. Hiyo ndio kitu najaribu kuavoid guys. So, hata kama alifanya makosa, you guys, you should at least learn to forgive and forget. Unajua fans wangu kitu yenye wanasema ndio mimi nitafanya. Mkisema nisimforgive sawa. Mkisema nimforgive pia ni sawa. But guys, nataka hapo kwa comment section mniambie what to do. Ndio nijue. But youth, please don't rush. Relationships are meant to be there. Sex is meant to be there forever. Don't rush. Unajua hizi tunafornicatingi tu juu. Mimi kama mimi, Mama Clinton alikuwa ananijua, hawajai leta bride price kwetu bado. Though alikujanga but hakuna kitu alileta. Like kitu kama ng'ombe. Hawajai lipa mahari kwetu. Yesu alikuwa ananijua, Yesu alikuwa anamjua. But hawajai leta. So guys, kama uko hapo, umekaa na mwanaume hata 1 month. Si hata 1 month. More than a year. Alafu he claims to be your husband. Na bado hajaenda kwenyu, hajatoa mahari. That's not a husband. Run for your life. Venye mi nili run for my life, guys. I really ran from my life. Na hiyo ni thanks to Raf na alinionyesha. By the way, hiyo siku hata sijui ni nini tulikuwa tunatembea tu na Celine. But those are past. I'm now heading towards. I'm going for the future, guys. Mi nawashukuru tu. Nawashukuru na nimesema nitakuwa nawaletea videos mob. These are just for the nini, lakini most zitakuwa ni hizo pranks. So mniambie nitakuwa na prank nani, mnataka ni prank nani? Mkuwe mnatoa hapo kwa comment section ndo nijue you want me to prank someone. Na nimewambia soon I will introduce my little bro. Ni venye saa yako shule na venye alinionanga huko akaniambia, Maggie, pia mimi nataka kukuja. Saa ako form 2.
Alikujanga tu venye mazishi iliisha na akarudi shule venye walirudi after. Venye walirudi bedhi ilikuwa mzuri juu walirudi after na ikapata kama tumeenda mazishi. So like nikifika home nilimchukua shule kujanga mazishi, then tukarudi na yeye. Akarudi, mi nilirudi Sunday, so tulikuja na yeye huku, but nikamrudisha shule sasa. But sahii ndakuwa tunamleta akitoka shule once once. So guys, kama pia mnataka kumuona niambie, nitakuwa namleta like once once kwa show, nitakuwa nafanya na mimi show once once. Nini tena mnataka kujua sasa? Mtakuwa mnaniambia kitu yenye mnataka kujua hapo kwa comment section. Guys, na this is just the first time. Hey, si rahisi huku, eh? Kama hizi YouTube si rahisi, lakini guys, at least mtakuwa na nyinyi, mtakuwa mnanihelp and I hope for the best. I hope nitapata job na vitu kama hizo. So guys, I'm done na nimesema kwa comment section mniambie mnataka ni prank nani, then I will bring for you. Then pia nitakuwa natembea tembea niwaletee house tours of different houses of different places, so that mkitaka at least nitakuwa nawaambia. So guys, thank you for listening to me, thank you for watching me. Then subscribe, like, comment and share guys. Ni nyinyi tunawaangalia. Get me to 1K. I go fast. Mlisema Maggie Maggie and I really feel you guys. Yaani mnanipea motivation, our girl Maggie, vitu kaa hizo. You're giving me motivation and I really thank you all. Thanks guys. So let's meet in the next video guys. Bye.